Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Allahumma barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa an Jabir radhiyallahu anhuma, na kutoka Jabir, Mungu amwe radhi, yeye na babake huyu Jabir ibn Abdullah, Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam kana alikuwa yaktubu, anatoa hutuba ya Ijumaa qaiman, wima, yani hali ya kuwa akasimama. Hutuba ya Ijumaa anaitoa akasimama, hii iko dhahiri. Fajaat irun min ash-Sham, ukaja msafara wa biashara kutoka Sham. Sham ni sehemu za Syria. Wakati ule ilikuwa inahusisha Syria, Lebanoni, Jordan, Palestina pamoja na Israeli, zote zikiitwa Sham. Lakini mji mkubwa kabisa uliokuwa wa biashara za kweli kweli unaotamba ni Damascus, Dimishq, ambao ndio huo huo Syria. Huko Syria huko walikuja msafara kutoka Syria. Na Madina ndio njia ya kuendea huko huko Syria, mwelekeo huo huo. Hawa walikuwa wanafanya biashara kubwa sana na watu wa Syria. Watu wa Madina na watu wa Syria wamefanya biashara kubwa sana enzi hizo, na zote hizo, na Lebanoni na Jordan, kote wamefanya biashara. Hata hao Waisraeli wengi wamehamia Madina kwa sababu ndio njia yenyewe ya kutoka Israeli. Mayahudi wamekuja pale kutoka Israeli ati kwa sababu njia ndio ile ile. Hawakuwa wengi Maka, walikuwa wengi Madina. Kwa hivyo walikuwa wakifanya biashara, na masahaba waliokuwa na maduka pale sokoni walikuwa bidhaa zao nyingi zinatoka pande za Sham, kwa sababu wale ni watu wa Sham, wanatengeneza vitambaa vizuri, wanafinyanga vyombo, mabakuli, vyungu, vitu vizuri vinatengenezwa. Kwa hivyo vinakuja. Na wakati mwingine hata chakula, baadhi ya ngano na nini, kwa sababu kule Sham kuna baridi baridi, huku ni joto. Kwa hivyo kuna mazao kule yanapatikana, huku hayapatikani, kama ngano. Kwa hivyo ilikuwa wana bidhaa nyingi wanategemea zitoke kule. Kwa hivyo wafanyabiashara wengi walikuwa wanatoa oda waletewe vitu fulani, au wanakwenda baadhi yao kununua alafu wanarudi. Sasa ngoma ikaingia siku ya Ijumaa, tena wakati wa sala, na wale wakifika Madina ile misafara wanabwaga, wanashusha mizigo pale sokoni, wanakwenda zao, wanakuwa wengine wanaelekea Maka, wengine miji mengine, hawakai pale. Kwa hivyo kama upo mwenyewe mzigo wako unaweza ukachukuliwa, inaweza kuwa ukapewa sio, inaweza kuwa matatizo chungu zima. Kwa hivyo lazima uwepo kupokea nini? Kupokea mzigo. Sisi tunapata mtihani sana katika safari hizi, hasa za ndege, kwamba unaweza kuwa wewe Ijumaa alafu unakwenda kupokea mgeni saa 6:30 mchana anakuja airport. Inakusumbua kweli Ijumaa. Ule msikiti wa airport jirani pale wanasali Ijumaa, Wanasali pale, nishawahi kusali siku moja Ijumaa. Lakini hata ukisali pale Ijumaa, kama una mgeni au ndege yako inaondoka time hizo, wahaka mtupu. Ikiwa unasafiri wewe afadhali unaweza ukajivika joho la usafiri. Lakini kama unakwenda kupokea utajivika joho gani la upokezi? Bana tabu kidogo. Kwa Zanzibar upande wa vyombo vya baharini tunashukuru sana. Zipo juhudi zimefanywa, japo kwa wengine hawazizingatii, kwamba angalau siku ya Ijumaa zile time za kuondoka zisiathiri sala ya Ijumaa. Kidogo hii inatusaidia, lakini inatokana kwamba wamiliki wa vyombo hivi vya usafiri wa majini, wa baharini, watu ambao wanauthamini Uislamu. Mungu awape kheri na awape thawabu zao. Wanauthamini Uislamu, wanajali taratibu za Kiislamu. Lakini si hoja kuwa Muislamu. Unaweza kuwa Muislamu alafu usisithamini wala usisijali taratibu za Kiislamu. Lakini wenye vyombo vya anga bado hawajawa wanajali sana Ijumaa. Bora Jumapili unaweza kuambia tunaanza saa 4 asubuhi kwa sababu Jumapili misa za asubuhi zina watu wanakwenda kanisani kwanza. Unaweza kukuta mambo ya anga yanajali hivyo. Atokee mtu mmoja mwenye mapesa hivi awe na mandege hapa Dar es Salaam, Mombasa, Pemba, Tanga, alafu awe Muislamu mzuri sana, aziweke taratibu zake Kiislamu, tutafika pazuri kwa hapa Zanzibar.
Wakati mwingine yule mmiliki wa vile vyombo na ile kampuni ndio anaweka ratiba zile, anaweza kuziingilia. Haidhuru na airport inaweza kuwa na ratiba zake, lakini hizi domestic flights, kwamba safari za ndani zinategemea na yule mwenye chombo mwenyewe. Sasa vyombo vingi vya anga hivi itakuwa kama yupo mwenyewe mwenyeji anashirikiana na mzungu, au kampuni ya nje ina hisa, huyu ni ajenti wakala tu, huyu hivi. Kwa hivyo kuseti mambo, kuyapanga kwa taratibu za Kiislamu kwenye vyombo vya anga hivi vya ndani tabu sana kwa huku kwetu, ndio maana vinatuletea mashaka kidogo. Aya, twendeni, lakini haya mambo inshallah Mwenyezi Mungu atatengeneza. Kwa hivyo anna Nabii sallam kana yaktubu qaiman, alikuwa anatoa hotuba wima. Fajaat irun min ash-Sham, ukaja msafara kutoka sehemu za Shamu. Famfalata nasu, wakaponyoka watu, au Kiswahili chengine wakachomoka watu kutoka kwenye nini, hutuba ya Mtume sallam, mbio wanafata mali zao. Na msikiti wa Madina haukuwa mbali na soko. Haya haya, msafara kutoka Shamu, wenye mizigo yao uje wachukue, sisi tunaiacha hapa, tunaelekea Maka, tukai. Huku kuna maneno ya Mtume kwenye hutuba na huku kuna maneno ya biashara. Wakaona huyu Mtume yupo kila siku, lakini biashara inaweza ikaondoka. Ngoja tuende kule, huyu Mtume tutamrudi, tutamkuta huyu, wale hatuwakuti. Masahaba hao ambao si kama sisi, sahaba kama sisi, na wao walichomoka. Je, mimi na wewe? Imfalata, walichomoka watu, annasu ilaiha, kwenda kwenye hiyo misafara kwa ajili ya bidhaa zao na mali zao. Hatta mpaka lam yabqa, hakubaki na Mtume sallam kwenye khutba illa 12 rajulan, isipokuwa 12 tu watu, wanaume 12 ndio waliobaki na Mtume, waliobakia wote wamechomoka. Na jamaa zako Shia ndo wanasema, unaona, tukwambieni masahaba walikuwa wanafiki, wamebaki 12, atakuwa Ali, atakuwa Hassan, atakuwa Hussein, atakuwa Al-Abbasi, atakuwa Aqil, yani Ahlul Bait watupu ndio waliobaki hapo. Omar, Abubakar, Uthmani hao wamechomoka wote hao. Walibaki 12. Hadithi hii kaipokea Muslim. Pana maneno mengi kweli kweli kwenye hadithi hii, pishi kidogo, lakini nitagusia baadhi tu ya mambo. La kwanza, hii ndiyo hoja ya Imam Maliki rahimahullahu aliyesema kuwa Ijumaa inafaa na inasihi hata kwa watu 12. Sasa kama walichomoka wakabaki 12, mbona Mtume hakuivunja khutba? Ina maana wala hakuwa na uhakika kuwa watarudi. Kama wasingerudi tena wale, yeye angeendelea kusali na watu 12. Kwa hivyo kwa nini mjenge hoja kuwa lazima watu 40? Hoja ya Imam Malik watu 12 wanatosha kusali Ijumaa, anaileta hapa. Si lazima kuiunga mkono, lakini na kuonesha wapi alipoitoa, si kwamba naye kasema tu kichwa mchungwa. Abu Hanifa yeye anasema mnahangaika bure, kwani aya ya sala ya Ijumaa inasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay. Enyi mlioamini, kwani wingi katika Kiarabu unaanzia wangapi? Watatu ndio wingi. Kwa hivyo Abu Hanifa kwake hata watu watatu wanasali Ijumaa, kwa sababu ya ayyuhalladhina amanu ya 12 ndio waliobaki. Hata wangebaki watatu wanasema Mtume angeendelea, kwa sababu yeye akasema watu watatu, mmoja awe anatoa khutba na mwingine anasalisha na mwingine anasikiliza. Iwe mmoja hana jukumu lolote, kakaa yeye kazi kusikiliza na kusalishwa. Alimradi kila mmoja anajenga hoja yake. Ndio maana tuvumiliane. Umeridhika na hoja, chukua hoja ulioridhika nayo, lakini usidharau hoja ya mwenzio. Tumefahamiana eh? Utaona na uko mbele kuna hoja za 40 vile vile, sio kwamba hakuna hoja, la hasha. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Walikwenda wote wakabaki 12. Na kisia wewe katika mji wa Madina palikuwa na masahaba wangapi mpaka waondoke wote Ijumaa, Wabaki 12. Ina maana waliokwenda ni wengi kweli kweli. Haya. Rawahu Muslim. Wa an Ibn Umar, na kutoka Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kasema qala Rasulullah, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man adraka rak'atan min salati aljum'ati, atakayewahi rakaa moja katika sala ya Ijumaa, wa ghairiha, na sala nyingine yote, falyudhif ilaiha al-ukhra ukhra, na aongezee nyingine rakaa, wakad tammat salatu, na sala yake imetimia. Kwa hivyo ukiipata rakaa moja Ijumaa umeipata Ijumaa, kwa sababu Ijumaa ni rakaa mbili, wewe umeipata moja, umekwenda imam rakaa moja ameshamaliza, ukaipata moja, basi umeipata. Kama ilivyo alfajiri, ukiipata moja ushaipata. Na sala nyingine bila shaka ni mibabi aula, bora zaidi kwamba ukiipata moja utakuwa umepata, kwa sababu hii ni rakaa mbili, ukiipata moja umepata. Sasa zile nne tatu magharibi ukipata rakaa moja umeipata. Lakini mafhumu mukhalafa yake, ikiwa umekwenda umemkuta imamu kisha ingia kwenye rakaa ya pili, mathalan ya maneno umemkuta tahiyatu siku ya Ijumaa, utakuwa hujaipata. Na kama hujaipata ufanyeje? Usali ya dhuhuri. Halafu unaisali vipi ya dhuhuri? Kuna mijadala. Wengine wanasema akitoa salamu toa naye salamu, ile umefanya heshima tu kuifuata, halafu usimame ufunge sala usali ya dhuhuri yako. Wengine wanasema hapana, huna haja, takbira ndo ile ile, umeigeuza nia umo kwa umo, kwamba wewe nyanyuka sali zako nne ndo ulishakusudia kusali ya dhuhuri. Ina matata kidogo ye? Watu wengi wanaifuata hiyo, ina mashaka kweli. Yaani humu ndani unapiga U-turn. Ulikusudia kuposa lakini kwanza ulitongoza. Aliposhtuka akasema basi nalitaposa kukuoa. Si matatizo. Mimi nakubaliana zaidi na kwamba wewe fata kwa heshima tu. Alafu akitoa salamu na wewe toa salamu, alafu simama usali adhuhuri yako. Basi ile ni kuiheshimu ile siku sala ya nini? Ya Ijumaa. Lakini ndio iko hivyo. Nairudia. Wa Ali ibn Umar radhiallahu anhuma qala, kutoka Abdullah ibn Umar Mungu amradhi na baba yake kasema, qala Rasulullah, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, man adraka rak'atan, atakayewahi rakaa moja tu min salati aljum'ati, katika sala ya Ijumaa, wa ghairiha, na sala nyingine yoyote, falyudhif ilaiha ukhra, aunganishie rakaa nyingine, wakad tammat salatu, na imetimia sala yake. Hivyo kiwango kidogo cha chini cha kuiwahi sala ya Ijumaa ni rakaa moja. Na pia pana mjadala, rakaa inawahiwa wapi? Kwa dhehebu la Shafi rakaa unaiwahi kwa kurukuu. Kwa hivyo ukimkuta angalau kwenye kurukuu ndio umeipata nini? Umeipata rakaa. Ndio maana unasikia zogo la watu kukimbilia kama sehemu ni juu huko unasikia vurugu kweli kweli, watu wanakimbilia rukuu. Lakini hii pia inataka kutoa nasaha kwa maimamu wa sala ya Ijumaa, wasisalishe haraka haraka. Iwe mtu akirukuu anasoma kidogo zile tasbihi nyingi kidogo. Ni nzuri katika Ijumaa kuto kuifanyia papara ile sala ya Ijumaa, kwa sababu sala ya Ijumaa ina fadhila nyingi, kusanyiko la Waislamu. Sasa wewe unaifanyia haraka nini? Na utaona huko mbele kuna sunna zake za kusoma sura na nini. Hasa mtu anasalisha Ijumaa anasoma aya tatu, inna atainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida rabbana. Ijumaa bwana kitu kizito sana, mna haraka ya nini? Sala yenyewe tunaisali wiki mara moja, na ziko hadithi aljumaa ila aljumaa kafaratun lima bainahuma, Ijumaa mpaka Ijumaa ni kifutio cha dhambi baina yake. Kwa nini tuifanyie haraka? Twende kidogo kwa utulivu, ili na wale waliochelewa chelewa angalau wapate kuunga. Nasaha hizo anayependa atazishika. Rawahu Nasai, hadithi ikaipokea Nasai wa Ibn Majah wa Daraqutni, wal lafdhu lahu, na tamko lake Daraqutni, wa isnaduhu sahihun, na mlolongo wake sahihi. Lakin qawa Abu Hatim irsalahu, lakini Abu Hatim katilia nguvu kwamba hii ni mursal, yani imeishia tu kwa Abdullah bin Umar, si maneno ya Mtume sallallahu alayhi aliposema huyu Abu Hatim. Waliobakia wote wanasema ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na yeye Abdullah bin Umar hata akisema atasema vipi kutoka kwenye kichwa chake? Kuwa atakayewahi rakaa moja katika Ijumaa akashaipata Ijumaa, linakuwa ni wazo lake vipi hili? Si lazima ilikuwa kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye kazi yake kutoa mawazo yake kwenye sala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayana shaka yoyote. Wa an Jabir bin Samura, na kutoka Jabir bin Samura, Jabir mwana wa Mvinje radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi. Kule kuna Jabir bin Abdullah na huyu Jabir bin Samura radhiallahu anhu, naye ni sahaba. Anna nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam kana alikuwa yakhutubu qaiman, anatoa hutuba akiwa wima akasimama, thumma yajlisu, kisha anakaa kitako, thumma yaqumu, kisha anasimama tena, fayakhtubu qaiman, anahutubu wima. Kwa hivyo ina maana anakaa kitako baina ya hutuba ngapi? Mbili. Iko wazi, hutuba Mtume anaitoa akiwa kasimama, halafu akimaliza ile ya kwanza anakaa kitako, halafu anasimama tena anatoa hutuba. Lakini wadhehebu jengine kama Shia, wao hutuba yao ni moja tu, yote wima, hamna katikati kuikata. Na wanasema hilo kalisababisha Uthman. Hapa kuna hadithi wazi kwamba Mtume salamu alikuwa akikaa kitako baina ya hutuba ngapi? Mbili. Haya, labda hadithi hawana. Faman ambaka annahu kana yaktubu jalisan, basi aliyekupa habari kwamba alikuwa yeye anatoa hutuba kakaa kitako, faqad kadhaba, huyo kasema uongo. Jabir bin Samura alikuwa anawaeleza watu katika zama zake, Mtume salama ameshakufa, yeye anafundisha. Kwa hivyo kuna mtu nafikiri aliwahi kumwambia ati Mtume salama uliwahi kumuona wewe akitoa hutuba kakaa kitako? Akajibu sahaba, hapana. Aliyekuambia kuwa Mtume anatoa hutuba kakaa kitako kasema uongo. Mtume salama alitoa hutuba wima, akakaa kitako baina ya sijida mbili, baina ya hutuba mbili akakaa kitako, alafu akatoa pili akiwa wima. Kwa hivyo kwa vyovyote vile anamkanushia taarifa yule mtu mwingine aliyemuuliza ambaye anaonekana hakuwa sahaba, ndio maana akamuuliza hivi.